And in politics now, a section of legislators from the Rift Valley region have cautioned Deputy President William Ruto against expecting automatic support from the region in 2022 presidential race. According to the MPs, the region has two political bigwigs, DP Ruto and Baringo Senator Gideon Moi, and that the Kalenjin nation will decide whom to throw their weight behind come that day. And as Chris Thairu now reports, the MPs are pushing for constitutional amendments that will reintroduce the position of a prime minister.
Lakini ushirika wenu ni muhimu sana.
A day after the fierce verbal attacks against Baringo Senator and Kanu Chairman Gideon Moi during the burial of Baringo South MP Grace Kipchoim, a section of legislators from the Rift Valley region and allied to Gideon Moi have come to his defense.
Na jana sijui watu wanaenda kutusiana kwa mazishi, na hata hatujasema lolote sana, tumesema tu kimi tuko, halafu sijui ni nini.
Sasa jameni, mimi sioni kitu tunang'ang'ania ati 2022. Tuangalie njia yenye maisha yetu inaweza badilika, watu wenye wako na nguvu waingie kwa kiwanja. Sisi hatuwezi kuchagua wawili, tutachagua mtu moja.
Raundi hii hatutafanya pata potea.
Never again should you vilify the name of the second president, Daniel Arap Moi, on 2022 politics in Jesus' name.
The politicians who had attended a fundraiser at ACK Church in Nandi County stated that the Kanu chairman also deserves respect since he has a following from the region. The team is also supporting constitutional amendments that will ensure we have the position of a prime minister with two deputies.
KANU itatoa candidate ya president 2022. Na huyo candidate ni Gideon Moi. I just want to tell you so that you know. Mheshimiwa Kogo, it's good you know. Atakuwa na we are just beginning the formation. Sisi tumeanza tu, hata hatujasema kitu sana.
Wakati tunaenda marathon, mimi nataka niulize kwa mfano. Wakati umeregister unaenda unaregister huko. Si kila mtu anapanga wanasema on your marks get set. Wanaangalianga mwenye hako naye ama mwenye hana? Ama yote wanaingia kwa kiwanja? Wote wanaingia ama waingii?
I want to urge Deputy President Gideon Moi is not your enemy. He is your brother. Don't take a sword against him. Gideon Moi, William Ruto is not your enemy. Don't judge him.
The deputy president and his allies have already opposed any move to amend the constitution on grounds that the proponents of constitutional changes have a sinister motive to clip the powers of the presidency.
Hao wamejua rais wa Kenya wa tano wa 2022 ni William Ruto. Ndio maana wanataka kupitia chini, wanaenda referendum, wanataka kubadilisha katiba, na sisi hatuwezi enda referendum yenye inaenda kuundia watu wawili watatu kazi.
And we want to tell William Ruto and we want to tell Uhuru Kenyatta, our plan for 20 years remains. 10 years under Uhuru Kenyatta and another 10 years under William Ruto.
Meanwhile, Deputy President William Ruto was in Kapsowar, Elgeyo Marakwet County, where he challenged politicians to stop politicking and concentrate on service delivery.
Wale wote ambao wanaungana na sisi katika safari hii, tuachane na porojo mingi, tuachane na siasa mingi, tuachane na mambo ya vyeo, tuungane katika safari ya kuunganisha Wakenya, tuondoe siasa ya ukabila na kisirani ya mgawanyiko.
2022 yetu sisi watu wa Jubilee ni kusema tunataka wakati William Ruto candidate wetu atasimama 2022, CV yenye anatembea nayo ni ile Big Four imekuwa delivered kwa Kenya mzima.
Kama kuna kitu yote inatakikana kule bunge, tutafanya ukarabati na Grand ile ina support agenda 4. Ile maneno ya salamu ya Uhuru Kenyatta na Raila, salamu ni ya kila mtu.
The bitter political rivalry between Deputy President William Ruto and Kanu Chairman Gideon Moi is already escalating 4.5 years to the 2022 presidential race. Chris Thairu, KTN News.